Mtazamaji, karibu, tunaendelea na Maskani na sasa hivi nimeungana na ndugu yangu ambaye ndiye alikuwa kwa waziri wa kwanza kutufungulia ukumbi wa Maskani tulipoanzia safari ya kuwahoji mawaziri, na siku ya leo alikuwa kwa hana budi kuja hapa ili kuendeleza the big conversation ambayo ilikuwa kwa jana hapo usiku, na nikamwomba angalau afike ili tusikie kauli ya waziri na anasemaje kuhusiana na hili. Na nafikiri asante sana Waziri Zakaria Njeru kufika hapa studioni.
Asante.
Na moja kwa moja tutakwenda katika pale tulipoachia hapo jana. Kimtazamo wako, una mpango wa nyumba za bei nafuu, kimtazamo wako umekaa vipi?
Asante sana Rashid. Mwanzo ni kukushukuru kwa kuweza kunialika ili niweze kuongea na wananchi na kuwaeleza mahala ambapo tuko kama serikali kuhusu nyumba hizi za bei nafuu ambazo tunaziita affordable housing. Ukweli wa mambo ni kwamba tuko na upungufu wa nyumba ambazo ni nafuu kwa Wakenya. Kulingana na katiba yetu ambayo ni Article 43B1, kila mwanakenya ana right ya kuishi na kukaa katika nyumba ambayo ni decent, na pia awe anapata mambo kuhusu sanitation na mambo kama hayo. Na utapata kwamba Rashid, katika hii Kenya yetu watu ambao wanaoishi mijini 60% wanaishi katika makazi ambayo hayana hadhi. Utapata kule watu wanaishi katika hali ya duni kabisa. Hakuna maji, hakuna stima na hakuna mambo mengine ambayo yanaambatana na ukazi bora wa watu. Hivyo basi serikali imechukua jukumu hili la kuona kwamba hao wakazi wanaoishi katika hali hiyo wameweza kuboreshwa na kuishi katika hali ambayo ni ya kutamanika na kulingana na katiba inavyosema.
Naam, kuna swala moja sasa, mpango ni mzuri lakini ni kama unalazimishwa, kwa sababu wanasema kama ingekuwa ni mpango mzuri, walio wana hiari kufanya wakatwe ile 3%, wale ambao wana hiari ambao wako sawa wasikatwe, kwa sababu nasema kwamba ni jambo ambalo tunadhani kwamba kila mtu ana mipango yake maishani. Kuna mtu anataka nyumba sasa hivi, kuna mwingine hataki nyumba sasa hivi, lakini ikipitishwa bila shaka itakuwa kwa yoyote ambaye yuko pale lazima tozo atapambana nayo.
Rashid, huu ni mswada ambao serikali imekuja nao, na huu mswada umewekwa ili watu waweze kujadili na kuona ni vipi ambavyo tutaweza tatua shida hii ambayo wote tunakubalia tuko nayo. Kwa hivyo kama serikali tumekuja na mswada ambao umeweza kuongelewa na watu, unaendelea bado kujadiliwa. Na mwishowe Rashid, nina haki ya kwamba tutakuja na suluhu ambalo litakuwa la kuwafaidi watu wote ambao wako katika hali duni na watu ambao hawawezi kujiweza katika hali ya makazi.
Naam, kuna swala sasa, tuje tu katika zile tashwishi ambazo wananchi wako nazo. Nafikiri umeweza kufuatilia na ukaona. Kwanza ni hazina hii ya nyumba.
Ndio.
Hebu izungumzie, kwa sababu Mkenya ukimpa hakikisho na mahali hela yake inaenda, mahali jeshi lake linaenda, huenda akakuamini, lakini akiona kuna tashwishi, kukuamini na kwa ngumu.
Ni kweli. Ndio hiyo. Kweli nimejua hapo awali kuna watu ambao ama kuna hali ambazo hazikwenda bora, lakini hakikisho ya serikali kwa wananchi ni kwamba huu mswada wa affordable housing, hizo hela na pesa ambazo tutazipata, serikali ina jukumu la kuona kwamba kila hela itaweza kuhakikishiwa kwamba hakuna yote itapotea. Tuko na mikakati mwafaka, na baada ya sheria hii kupitishwa, mimi kama waziri nitakuja na kanuni regulations ambazo zitaeleza kinaga ubaga jinsi ambavyo hazina hii itakavyoendeshwa. Kwa hivyo hakikisho kwa wananchi ni kwamba hazina hii itatumika vizuri na itakuwa ni faida kwa wananchi wa nchi hii.
Naam, sasa nani atakuwa anasimamia hii hela yetu katika hii hazina ya nyumba?
Sasa
Zitakuwa mikononi mwa nani?
ni mikononi mwa serikali, kwa sababu jambo hili ni la serikali, lakini kulingana na kanuni zile zitaweza kuelezea vizuri mswada, fedha hizi zitakuwa zikiwa zinaendeshwa na kina nani. Lakini jambo ambalo la muhimu, Hizi sio pesa ambazo zitaenda katika mkoba wa serikali hivi kwamba zikuwe zitatumika kwa njia ambazo hazikuweza, ambazo si za nyumba. Kwa hivyo hakikisho ni kwamba hii Affordable Housing Fund, pesa hizi, hii housing fund, pesa hizi zitakuwa za kutumika tu kwa jambo ambalo limeweza kuelezewa na ni kujenga nyumba ambazo ni za kuwafaidi wananchi wa Kenya.
Naam, na kwa sababu kwamba lipo katika wizara yako, labda pengine kwa mtazamaji ambaye anatizama, kwa sababu tunasubiri kwamba ni mazungumzo yanaendelea kabla mswada uweze kuidhinishwa, ni kwamba hili jukumu lote linakuwa linasalia mikononi mwako.
Ni kweli, kweli.
Kwanza tozo zinazokatwa, lakini pesa zitakazokwenda kuhifadhiwa linakuwa linasalia mikononi mwako.
Ni kweli.
Unawapa wananchi tamko gani kuhusiana na hilo? Kwa sababu wao wasiwasi wao ni pesa zitakuwa zinaelekea wapi, na mwisho wa kwisha kama unavyosema, endapo itapita bila kurekebishwa, wewe utakuwa unatwikwa jukumu la kuweza kuandaa watu ambao watakuwa wanasimamia hizi hela.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Unasemaje kuhusiana na hilo? Maanake si jukumu dogo.
Ni kweli, si jukumu dogo, lakini serikali ina mikakati mwafaka ambayo imeweza kuweka hivi kwamba hizi pesa zinapoingia na kutoka, kuna njia mwafaka ambayo itaelekezwa na regulations ambazo mimi kama waziri muhusika nitakuja nazo baada ya mswada huu kupita. Kwa hivyo hakikisho kwa wananchi wetu wa Kenya watukufu ni kwamba fedha hizi ziko mikononi mwa serikali ambayo itahakikisha pesa hizi zimetumika kwa njia ambayo inakubalika, kwa njia ambayo iwazi. Tutakuwa pia tukielezea wananchi mahala tupo na ni kipi ambacho tunafanya. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwa wananchi kuweza kuchunguza.
Kwanza kuchunguza.
Ndio.
Je, kuna uwezekano wa kwamba mmekuja na wazo zuri katika wakati usiofaa? Baada ya kwamba mmetathmini, maanake mnaangalia nchi, gharama ya maisha iko juu, hali sio shwari. Wenyewe mnakiri pia kwamba nchi haina hela na masuala kama. Mnataka kutafuta hela ili mujiendeleze kama taifa bila kukopa. Ili hali yule ambaye mnakwenda kuchukua hela kwake pia mwenyewe sasa hivi maisha ya kawaida yanamchanganya. Mbona msingesubiri mpaka muimarishe uchumi alafu mseme wananchi, taifa limestawi kiuchumi, huu ndio mpango wa nyumba za bei nafuu? Tuna haraka gani kwa sasa, waziri?
Rashid, mwaka wa 1965 tuliweza kama nchi kuanzisha Housing Finance Corporation. Baada ya mwaka mmoja tukawa na National Housing Corporation. Hiyo ni miaka 60 ambayo imepita na bado tatizo hili la affordable housing lipo. Jambo la kwanza ujue tuko na deficit ya nyumba milioni 2 za ambazo hatuna wakati huu. Hivyo basi sisi ili tuweze kuona kwamba jambo hili tunaweza kulitatua, wakati ni huu. Tumekaa miaka 60 hatujatimiza jambo hili. Kwa hivyo hakuna wakati wa kupoteza, wakati ni huu. Hakuna wakati mwingine ambao tutagoja tuseme sasa tumefika kama serikali tuanze. Kwa hivyo Rashidi, wakati ni huu, kwa sababu wale ambao walianza na sisi miaka 60 nchi kama Singapore, unajua mahala ambapo wako leo, na ni kwa sababu hawakuwa na muda wa kupoteza.
Naam, tutakuja tuangalie, manake unapoitaja Singapore wanasema kwamba lakini sawa, mtaangalia mataifa mengine, mtaangalia idadi ya eneo, idadi ya watu, lakini pia muangalie uhalisia wa maisha ya Kenya. Kwa hivyo hatukatai kwamba ni mpango bora, unaweza kusubiri kidogo, nataka ulitafakari kuja kuzungumza kwa kirefu zaidi. Waziri mwenyewe wa ardhi Zakaria Njeru yuko hapa kuweza kufafanua zaidi na kutoa mwelekeo kuhusiana na swala zima la mswada wa fedha mwaka 2023, hususan swala zima la nyumba za bei nafuu kwa wote na tozo ambayo atakana kuweza kukatwa 3% kutoka kwa aliyeajiriwa, 3% kutoka kwa mwajiri. Inawezekana au haiwezekani? Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Walai, nimechoka kulipa rent. I think time yangu ya kubuy keja imefika. Wacha nicheki options za kujipanga na mortgage. Itawezekana kweli? Interest rate iko juu sana and it's not even fixed for such a short repayment period. Enyewe buying a home ni expensive vibaya.
Ni keja unataka kubuy? Usikubali kukimbizwa. Jipange na KMRC brother. Mapema ndio best.
Own a home today through KMRC and enjoy single-digit fixed interest rate and a long repayment period. Available at participating banks and SACCOs. Open the door to your dream home.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Babe, have you heard Dawn Tolling by Uncle Jing Jong?
Ah, but have you heard Mm-mm by Mandy?
Have you heard? Have you heard?
Have you heard? Zumba!
By Asake!
Have you heard?
Back Waffles! Have you heard? Have you heard?
Spotify has over 100 million songs.
Niko katika eneo la Sarmach, kaunti ya Pokot Magharibi. Ni mojawapo ya maeneo ya mashinani yanayopatikana katika eneo hili, ambao wenyewe wanasema kwamba ni nyumbani kwa rasilimali iliyofichika. Lakini wakazi hapa pia wana maswali mengi kuhusiana mpango wa serikali wa kununua nyumba hapa. Je, mpango huu unaona inaweza kuendelezwaje na pia unaona kuna dosari za aina gani katika mpango huu? Majina?
Asante Bwana Collins. Kwa majina ni Secretary Joseph, mkazi wa hapa West Pokot, especially hapa Sarmach. Kwa mambo ya housing bill ambaye nasikia leo itapelekwa bungeni, ni vizuri, ni pendekezo mzuri, lakini kwa wakati yenye umeletwa haijaridhisha kabisa, kwa minajili kwamba kwa sasa watu wanakumbana na hali ngumu ya maisha. Ingebidi kwamba serikali wangetulia kidogo, raia wananchi wapate pesa. Hata ukiangalia hii payslip yenye wanaongea juu yake, utapata mtu hata ako chini amefikisha ile a third, ile mwisho, the last level ya hiyo payslip, ambaye sijui sasa watapunguza, sitapita third, na baada hautapewa kitu, hautakuwa kwa kazi. Na at least waangalie pia, inaweza hata poteza morale kwa wafanyikazi, kwa sababu kama mfanyikazi hapati pesa, mshahara inakuwa ni ile duni, pia inaweza fanya mfanyikazi hata asifanye kazi vizuri. So mambo ya housing bill, naombea kwamba tafadhali Ruto angepeleka hii kitu pole pole, si kitu mbaya. Yeah.
Wewe pia maoni yako ni gani? Ungependa mapendekezo yako ni yapi kuhusiana na mswada mzima wa pesa za kununua nyumba na kujengea watu makazi ambao hawana?
Okay, nafikiri kwa majina naitwa Robert Peitum, na mimi kwa huu mswada wa housing, unajua sisi pande hii tuko mashinani reserve, na tukiambiwa vile tunasikia ni kwamba watu wanachengewa manyumba ni wale watu wa town. So sasa sisi watu wa reserve ni kama sisi hatutafaidika na huu mpango wa housing. So ile kitu mimi ningeomba serikali ni kwamba wakati wanapanga housing huko town, hata sisi watu wa reserve pia waone vile watapanga mpango wetu ya housing pia huko reserve, kwa sababu si mzuri tunasikia tu itapelekwa slums, itapelekwa town, itapelekwa town. Huku reserve pia kuna watu hawana hata manyumba. So nitasupport mpango kama itakuwa inaingia Kenya mzima. Asante.
Hayo ni maoni ya wakazi wa hapa eneo la Sarmach katika kaunti ya Pokot Magharibi kuhusiana na mpango mzima wa kununua nyumba. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Sarmach, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.
Hii mswada imeletwa na Rais Ruto, mi napinga. Hatutaki manyumba, tunataka unga iteremuke, sukari iteremuke, kila kitu irudi chini. Kwa mbunge wasipiti.